Ngalame. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amewataka Watanzania kuunga mkono juhudi za Rais Dr. John Magufuli katika mapambano dhidi ya ufisadi, ubadhirifu wa mali za umma pamoja na ulinzi wa rasilimali za taifa. Waziri Nchemba ametoa wito huo jijini Mwanza wakati akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa Gombo TV inayomilikiwa na huduma ya uinjilishaji ya Moses Kulola.
Endeleeni kumwombea rais wetu, endeleeni kumweka kwenye maombi. Kazi yake ni kubwa, kazi ile ni ngumu. Sisi tulioko karibu naye tunaiona nia yake iliyo njema kwa nchi yetu, na watu wengine wanakuwa waelewi anachofanya kwa sababu ya kutokuwa na taarifa za kutosha kuhusu kila jambo analofanya. Lakini sisi tunaokuwa naye tunajua nia yake, udhati wa nia yake, na tunapomegewa megewa taarifa tu, sehemu ya taarifa anazozipata tunaweza kuelezea anastahili maombi ya dhati kabisa kabisa. Wengine walikuwa wanasema, sasa mbona rais anakuwa mkali? Sasa mbona rais anakuwa mkali, anakuwa mkali sana. Hivyo watumishi wapendwa, tangu lini uovu unakemewa kwa upole? Watumishi tuambieni, imeanza lini ile kwamba shetani anaombwa kwa upole, kwamba shetani toka basi wewe, toka. Shetani toka basi wewe. Eti kwa sababu wewe ni mpendwa, kwa hiyo mbona Yesu alipoenda pale akafurumusha mjiwa nini, akasema nyumba yangu haiwezi kawa pango la, haiwezi kageuzwa. Hakufanya kwa upole ile. Hakufanya kwa upole. Tangu lini uovu unakemewa kwa upole?
Aidha, Waziri Nchemba ameonya watu wanaobeza juhudi njema za Rais Dr. Magufuli katika kupambana na ubadhirifu wa mali za umma.
Kwa sababu sheria zipo na vyombo vya kutafasiri sheria hivyo vipo. Kwa wote ambao hawataitikia rai hiyo ya kuwa wazalendo wa taifa lao, basi watakutana na mkono wa sheria na watakutana na vyombo hivyo vya sheria. Kwa maana hiyo, kwa wale ambao hawataacha tabia za kukwapua mali ya umma, watakutana na sheria.
Hafla hiyo ya uzinduzi wa Gombo TV iliambatana na harambee ya papo kwa papo iliyowezesha kupatikana kwa zaidi ya shilingi milioni 30.